Bado wewe mwanadamu haujashindwa. Ulishindana ukiwaza itakuwaje kesho, itakuwaje baada yako, utapona vipi, utakula nini, utaishi vipi na kwingine kote. Kwa kuwa tambua, shindano liko kwenye mchezo pekee, na mchezo unachezwa na pande mbili, yani na hicho unachoshindana nacho. Na maana ya mchezo ni kukifanya kile unachokiona kuwa haukioni na ukitafute kwa kanuni zake, au kukifanya kile ulichonacho kwamba hakipo ili ukitafute kwa kanuni za mashindano hayo. Na raha ya hapa ipo kwa watazamaji au mashabiki wanaokutazama, kwani kwako unajua kabisa hicho ni cha kwako. Kwa hiyo wewe hapo uliona umeshindwa shindano kwa kanuni zake na kujiona hautapona, hautafanikiwa, hautakula chakula na kwingine kote sawa na hapo sasa ulipo. Tambua ule ulikuwa ni mchezo na kile ulichokuwa unashindania originali unacho hapo ulipo, kwani uwanjani ilikuwa ni kopi tu ya hicho kwa kuwafurahisha mashabiki. Basi ulikuwa unaona hauponi, tambua leo unapona. Ulikuwa unaona hauli, ulikuwa unaona vyote kwa kushindana kwako havitakuwa hapo kukustarehesha. Sasa vipo hapo saizi, kwani wewe ni mshindi originali. Basi nenda kafurahie wateja kwenye kazi yako, furahia uponyaji wako, furahia mafanikio yako. Vyote hivyo kwa kufikiria kwako ulivyohisi umeshindwa. Sasa furahia, kwani umeshinda.